Lia. Chukua mzigo mwanetu vipi?
Umepata. Yaani kwangu mimi umepata.
Wewe ni shabiki. Choma kama unaweza.
Wewe mwanangu unajiamini nini wewe?
Choma kama unaweza. Choma wala nitisha. Rudisha mali za watu. Choma.
Wewe mume wangu kwanza usiniambie.
Yaani kamwambia na.
Mpaka nasikia joto. Kwa hiyo sasa
Sasa kufanyaje? Mimi nimechemka, ndio maana unaona leo hata nimeboeka. Yaani hata pombe haipandi leo korosho, yani unadunda kabisa mabibo yote nyanga nyanga.
Yaani hapa nimeshua pozi lote.
Ila kuna mtu aliniambia kwamba hivi tukienda benki wana uwezo wa kutufanyia manjonjo pale, anabonyeza bonyeza hiyo namba asili ya moja hiyo sijui moja iliyobakia tunaipata. Kesho hapa inabidi unifulie shati yangu na koti lile, tunatinga na tinga na ndala zangu za juzi nilizonunua baada ya kuuza ndizi baruti.
Huo ni uongo mume wangu, umedanganywa. Nani kakwambia anaostahili kwenda pale ni mke wake peke yake? Umedanganywa.
Mke wake.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Unaweza ukaongea.
Nayo mambo wewe huyajui. Ni mambo mazito sana. Kiasi kwamba mimi mwenyewe nilivyoyasikia nilistuka sana. Sikuweza kuamini kitu ambacho nakisikia. Baba aliniambia kuwa alilogwa na mama. Aliwekewa uchawi kwenye chakula. Na nia na mazumuni ina maana mama amuue baba. Lakini ikawa baba amestukia ule mchezo. Wala ndio baba yetu ule mchezo akafanikiwa kufanyaje? Kuepukana nao. Ina maana wakati ameweka ule uchawi, baba aliona. Kwa kile chakula hakula. Wala ndi nyingine ya kwanza. Na kingine alichoniambia, amenipa hii line. Ameniambia humu kuna hela 500,000. Kwa hiyo kaka Kinazi, ninachotaka kukwambia, mama yetu mdogo sio mtu mzuri, ni mchawi. Na yule ndo alotulia baba yetu.
Wewe ni mtoto wa kiume. Inatakiwa uwe makini sana kwa yale nitakayokuambia hapa. Nikiitazama vizuri familia yenu, nahisi kuna tatizo. Na tatizo hili kubwa lipo humu ndani. Na hiyo yote inatokana na mama yako. Mama yako ni mchawi.
Itakuwa inawezekana.
Asante. Wewe baba ndio umesema jina lako Arafat? Arafat, eh? Nusa kidogo bu. Asante. Nene. Baba mpangaji. Asante. Ruba, eh?
Naam.
Asante kwa utambulisho wenu. Baba, nashukuru sana kwa kuweza kumleta rafiki ndugu yenu hapa tumfanyie matibabu. Nashukuru sana.
Nimewaita hapa. Nadhani mnajua jinsi tulivyo. Baadaye inatakiwa tukafanye tambiko kwenye mizimu yetu. Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Umeonyesha kitu kizuri sana. Sawa baba? Haya, naomba msubiri rafiki yako hapo nje na wewe msubiri mpangaji bosi wako mwenye nyumba hapo nje.
Sawa.
Asanteni sana baba. Haya. Baba. Kaa hapa baba. Sogea mbele. Inamisha kichwa chini baba. Sasa baba, hii shika. Shika mikono miwili. Utakuwa unatoa matatizo yako unazungumza huko huko, kuna mimi nakufanyia dua. Sasa baba. Haya. Anza kuongea baba yako.
Nimekuja.
Ndio, kwa siri siri baba. Mwana we, mwana we, mwana we. Mwana we, mwana we, mwana we.
Kaja nyumbani mwana we, kaja kupata matibabu mwana we,
Lingine, kuna kazi nataka niwape,
Kazi gani hiyo mkuu?
mtaijua muda huo tutapokutana Kilingeni. Mmenielewa?
Ndiyo mkuu.
mwana we, mwana we, mwana we, mwana we, mwana we, mwana we, kaja nyumbani kupata matibabu mwe, mwana we, mwana we, mwana we, kaja nyumbani kupata matibabu mwe, mwana we, mwana we, mwana we, kaja nyumbani kupata matibabu mwe. Kijana, umekiona hichi? Hichi kinaitwa kilondo. Kinini?
Kilondo.
Kishike. Nenda nacho nyumbani. Humu kuna dawa. Chukua hii dawa, kanyunyizie kitandani kwako unapolala. Funika shuka, lala. Kuanzia sasa hivi. Sawa? Baada ya wiki moja utaona kila kitu kinaenda vizuri. Sawa babangu? Chukua hii hapa.
Sawa.
Nenda kaitunze.
Asante sana.
Safari njema baba yangu.
Shukrani.
Sawa?
Nashukuru sana.
Haya baba. Naam bwana mkubwa. Habari ya kwako baba?
Kwangu fresh.
Ndio. Karibu sana baba yangu. Sasa baba, mbona naona umeingia na nini hiyo baba?
Hii mkosho nipa gongo hiyo.
Hey.
Subiri kwanza ipige kitu. Hapo tunaendana sawa. Utaifanya baadaye. Namna hiyo. Sasa Dokta mkurugenzi mganga fawizi. Mimi wale na shida.
Sawa.
Mimi wajomba zangu wapo hawai hivi.
Sawa.
Kila siku mimi hawalali. Kama watalala wameamuka.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikaona bwana nije kwako.
Sawa.
Hivi.
Hii inakusikiliza.
Okay, Mike, wakubwa.
Inakusikiliza.
Nikaona nije kwako ninataka watie chuma. Yaani kama kuna mdudu atajirengesha akigusa tu pe ameblamba chuma. Nataka wapige hivi.
Sawa. Basi nimekuelewa baba. Cha kwanza baba, ngoja nipate majibu kutoka kwa hicho
Wasiliana.
kimtambolo changu. Baba, jambo lako ni zito sana.
Zito
Zito, ngoja nijaribu kulitazama kwa mara nyingine tena kwa sababu umeniambia nimepata majibu, sasa nataka niangalie familia yenu ikoje.
fresh. Mganga taratibu. Sijaka kwa
Baba, kuna matatizo makubwa sana ndani ya familia yenu. Familia yenu ina kitu kinaitwa kilomba, kilomba lile. Kilomba, kilomba lile ni mtu hatari sana kwenye familia.
Huyo kilombalile ameposwa au
Kilomba lile ni jini mkubwa. Na huyu jini nikimtazama hapa, ninaona moja kwa moja ataleta madhara. Ataleta madhara.
sasa fanya kitu hapo.
Baba. Baba. Ili balaa sijalionaga hata siku moja ili balaa hili.
Jambo kubwa kanipita mimi. Ha! Rafiki yangu. Rafiki yangu wewe, rafiki yangu. Hapana. Sikubali mimi. Halo, shemeji. Shemeji. Habari yako mama yangu, habari yako mama. Mama njoo hapa kilingeni kwangu. Hapa Ntambani hapa, pita Ntambani kwangu hapa. Ndio. Mimi mganga mwache Mungu mimi. Ndio baba yangu. Njoo mama yangu haraka. Kuna tatizo hapa nyumbani.
Mganga.
Mama, baba. Pita mama, pita.
Mume wangu vipi tena?
Na?
Unamkuta nini?
Mbako. Mama, mambo mazito mamangu.
Mume wangu.
Mazito mambo haya mama.
Mume wangu. Mume wangu.
Mama alikuja kufanya tambiko hapa mama yangu. Kurekebisha familia. Sasa bahati mbaya tumepigwa kitu. Yaani baada mimi kukikwepa mimi ndio kimempiga yeye. Ilikuwa nipigwe mimi mama.
Kwa hiyo
Yaani nashukuru ngao yangu imejitahidi kunikinga mimi, lakini nimempiga. Huyu ana kinga, mimi na kinga mimi.
mbona amki sasa? Mume wangu.
Amekufa mama. Amekufa.
Ah, mume wangu!
Limepigwa na kitu kizito. Baba, nimekuja Wakulungwa kuja kuwaomba msaada, mnisaidie hapa pote hapa sio pangu jamani, naomba mnisaidie Wakulungwa, Wakulungwa, naomba mnisaidie. Na.
Zola Zola Ilema, unawatesa wenzako, unataka kuzimiliki miliki zote peke yako. Zola Zola